Joseph Sokoine. Joseph Sokoine alikuja hospitalini kuniona. And Joe Sokoine is a decent guy.
Nice guy, yes.
Alikuwa hapa, sio?
Ndio.
Mimi nimemfahamu nikiwa hapa miaka ile nilikuwa hapa. A decent guy. Amekuwa mkurugenzi Wizara ya Mambo ya Nje, alikuwa anakuja bungeni, gentleman, sawa sawa. Nimekwenda ubalozini, nimekwenda Ubelgiji baada ya yote haya. Joe Sokoine yuko Brussels, haja submit credentials zake, alikuwa haja submit. Nimekaa hospitalini, hakuja kuniona. Watu wa EU Eastern Africa desk wakaja hospitalini, wakaja kuniuliza, balozi wako amekuja hapa? Nikamwambia hajaja. Wakaniambia tunaenda kumwambia kama hawezi kuja hospitalini tutaenda kumwambia Donald Tusk. Donald Tusk ni president wa nini? European Council. Mabalozi wa EU wanapeleka credentials kwa Donald Tusk. Tunaenda kumwambia Donald Tusk asimpokee. Kwa hiyo Joe Sokoine akaja na maafisa wake. Ubalozi wenyewe wako wanne pamoja na driver Mganda. And you can tell this decent guy anakuja, yani unamhurumia. Sawa? Mimi mgonjwa, mguu umewekwa, nimewekewa kilo ngapi huko mbele huko, nimekaa miezi miwili mguu uko hivi. Alafu namhurumia balozi kwa sababu he is scared. Lakini akaja, alikuja. I was very happy. Akarudi. Baada ya miezi miwili hivi, akaja mzee mmoja rafiki sana wa Tanzania, alikuwa honorary consul kwa miaka 15. Mtakuwa mnamfahamu mzee Kjellberg wa Minnesota.
Minnesota, yes.
That old man came to Belgium. Marekani, amekuwa balozi wa heshima wa Tanzania miaka 10 ya Mkapa na wakati wa Kikwete.
Yes. Yes.
This time around akaja na mara ya kwanza tukupiga picha. Alipokuja mara ya pili, kuna mtu mmoja akasema tunaomba tupige picha kwenye delegation yake. Akasema tupige picha.
Picha.
Hao watu wana majina, ukiona jina ni very innocuous, ni very innocent sounding.
Yeah.
Lakini ni wale wale.
Yeah.
Akaomba wapige Tupige picha.
Picha.
Tukapiga picha kwa kamera yao, wakazisambaza mtandaoni. Balozi Sokoine ndani ya mwezi mmoja
Amerudishwa nyumbani. Yeah.
A great friend wa nani? Wa Tanzania. Amekuwa anakuja Tanzania since 1974. He is invested in Tanzania. Ameoa Mtanzania. Amesikia kuna mbunge amepigwa risasi huko. Akanitafuta. He came to hospital in Belgium at his own cost. Akaja tukazungumza hospitalini. Nini kimekuwa? Nikampa story. Balozi Sokoine amekuja, nikamwambia alikuja miezi miwili iliyopita. Akaniambia nampigia simu sasa hivi, kesho atanikoma. Okay? Baada ya wiki hivi Balozi Sokoine akaja kuniona tena. Sasa Mahali alienda kuaga kwa serikali ya Ubelgiji. Alienda kuaga mahali kwa afisa wa serikali ya Ubelgiji, na huyo afisa wa Ubelgiji alikuja kuniambia hospitalini, akasema Joseph Sokoine broke down in my office. Akaanza kulia ofisini. Atakuwa ameambiwa nini, God knows.
Yep.
Sasa hiyo ndio Tanzania